Aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange wa Kimambi na Juma Lokole. Dada amekuja kumwanika Juma Lokole. Kuna video ambayo Juma ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nadhani video hiyo naendelea kuitazama hapo, Juma akiwa kitandani, jambo ambalo limempelekea dada wa taifa kuja kutia maneno yake akidai ya kwamba Juma Lokole kashazoea mambo ya kike. Juma Lokole ana tabia za kike. Juma Lokole amezoea mambo ya kike. Mimi na wewe hatufahamu kwa nini Juma Lokole amezoea mambo ya kike, ila acha tusome ujumbe huu ambao dada ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kuhusiana na moja ya video hiyo ambayo naendelea kuitazama hapo. Alikuja akasema kwamba mtu akishakuwa bwabwa na mtu akishakuwa bwabwa anahisi ni mwanamke. Mtu akishakuwa ni bwabwa basi anahisi yeye ni mwanamke, mpaka anaficha matiti kama mwanamke. Oh, kitazama hapo kweli kuna kitendo Zuchu, eti Zuchu Juma Lokole ni kama vile anaficha kitu fulani hivi, anaficha matiti kama vile mwanamke, akaweka emoji za kucheka, wakati wanaume wenzie wanatembea kifua wazi. Wakati wanaume wenzie wanatembea kifua wazi. Juma ana nyonyo kumzidi Zuchu. Juma ana nyonyo kumzidi Zuchu. Juma Lokole unaambiwa ni mtu ambaye ana nyonyo kumzidi Zuchu. Kazi kweli kweli. Afu maoni ya wadau mbalimbali wakaja kuandika baada tu ya Mange wa Kimambi kumvua nguo Juma Lokole kwamba mtu akisha kuwa bwabwa, akisha kuwa ni mtu wa upinde, basi anahisi yeye ni mwanamke, anakuwa na tabia za kike, anakuwa na tabia zote za kike. Naambiwa anakuwa na tabia zote za kike. Anaficha matiti, anafanya vitu ambavyo mwanamke anavifanya. Yani anakuwa na homoni zile, yani anabadilika kabisa kutoka kwa mwanaume na kuwa mwanamke, anakuwa na tabia zile kabisa za kike. Mange Kimambi ameamua kumvua nguo, kumwanika Juma Lokole baada tu ya video hiyo ambayo Juma Lokole aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini huyu hapa akaja akasema huyo ni Zwazwa. Ehe, huyo ni Zwazwa kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba limetelekezwa usiku mzima. Limetelekezwa usiku mzima na milasta kama ndevu za vibonzo vya mzee Kingo. Limetelekezwa usiku kucha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii ni senge, hili ni senge linapumuliwa, yani hamna mjadala, hata kwa kutazama tu unaweza mtambua, kalegea mno, papuchi yake ni parachichi mbivu. Unaambiwa kwa kumtazama tu unagundua kabisa huyu ni Zwazwa, ni mtu wa upinde, ni watu ambao wenye rangi saba zile, nadhani mtakuwa mmewafahamu. Yaani ukimtazama tu mashabiki wanadai hivyo kuwa huyu hayuko sawa, huyu hayuko salama kabisa. Oh, Juma Lokole, kuna ujumbe wako huku kutoka kwa Mange Kimambi, unaambiwa una nyonyo kumshinda Zuchu, una matiti kumshinda Zuhura. Lakini good morning. Lakini huyu hapa Juma, jitahidi kujifunika kifua, machuchu yako yasionekane mjini. Una wanaume unawaharibia jamani siku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hapo kifuani Juma anaficha nini? Kwani una maziwa? Lakini sasa unaficha vichuchu, wewe ni mama au? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwamba kaficha kifua, ngoja nikacheke chooni kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kifua unaficha nini? Ukishakuwa senge lazima uwe unajishukushuku sana. Wadau wanajiuliza alificha cha nini kifua hicho? Ukishakuwa zwazwa, ukishakuwa senge, mambo yako yanakuwa ya kujificha ficha. Wanawake ndio tumezoea kuwaona kwenye staili hiyo, tumezoea kuwaona kwenye Kwenye mwonekano huo. Yaani mwanamke lazima afiche kifua chake, sio mwanaume. Mwanaume anatembea kifua wazi fresh tu na mambo mengine yanasonga, lakini sio kwa Juma Lokole. Juma Lokole yeye anaficha kama ilivyokuwa kwa mwanamke. Dada ameamua kumvua na mashabiki mbalimbali wamekuja wakaungana naye mikono, wakiendelea kumwanika Juma Lokole. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.